Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni ni kuhusiana na ukaribu ile closeness ya Harmonize na mrembo Abigail Chams. Moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba wameamua wafanye iwe official kuhusiana na relationship ya Harmonize na Abigail. Na jambo la ambalo limefanya watu wengi sana wawe very concerned ni kwamba Abigail bwana, kila anapoenda mama yake yupo pembeni. Umeona bwana eh? Na hata hii moment ambayo video ambazo zilikuwa zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Abigail akiwa yupo close na Harmonize, kwa nyuma kule tulikuwa tunamuona mama mzazi wa Abigail naye pia alikuwepo kuhakikisha kwamba usalama upo hapa. Unaelewa, kwa pamoja na mabodyguard, lakini usalama wa binti ya Abigail, you already know what I'm talking about, ni kwamba mama Abigail naye pia alikuwepo, Very Bennett akiwa kama meneja wa Abigail Chams. So kitu ambacho kinafahamika kwa sasa hivi huko mitandaoni ni kwamba Harmonize bwana, inasemekana lakini kwamba eti yupo karibu, ukaribu wake yeye na Abigail kuna watu wanasema kwamba inawezekana ikawa ni mahusiano ya kimapenzi kama the way ambavyo wenyewe wameamua kuportray kwa jamii kwamba wako katika relationship, lakini kuna wadau wanasema kwamba za ndani kabisa kuna project kali sana inakuja kati yao, kwa hiyo wanatengeneza hype kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapata opportunity ya kuachia nyimbo yao. Na kama unavyoelewa, pamoja na hype ambayo wameitengeneza sasa hivi tunaelekea kama wiki hivi, lakini ndio hivyo tena, mambo ni mengi muda mchache, kwa sababu upande wa pili kule WCB napo pia wamekinukisha kweli kweli kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea back to back, ugomvi wa Zuchu na Diamond pamoja na Juma Lokole, lakini pia suala la Diamond kutrend huko Netflix akiwa na mbusu Fantana na kumkana Zuchu ni moja kati ya vitu ambavyo vimechukua airtime zaidi katika mitandao ya kijamii kuliko hata ukaribu wa Abigail na Harmonize. Kwa hiyo it is what it is, lakini pia kila mtu amekuja kuzungumza la kwake kuhusiana na ukaribu huo wa Abigail na Harmonize kwa sababu wameenda pamoja Dodoma. Kama unavyoelewa kwamba kule Dodoma bwana, kulikuwa kuna mkutano mkuu na kilele ni siku ya tarehe 19 ambapo ndo siku ambayo wasanii hawa watapanda jukwaani kwa ajili ya kutoa burudani, kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa sababu atakuwepo pia, na ukizingatia kwamba ule ni mkutano wa Chama cha Mapinduzi, hivyo basi ni moja kati ya moment ambazo wasanii lazima waonyeshe support, kutokana na kwamba pia Mheshimiwa Rais ameonyesha support sana kwao kwa muda huu wote wa miaka 5 iliyopita ya uongozi wake. So issue ambayo inaendelea ndo hiyo ambayo nimekuelezea, lakini kuonekana kwa Harmonize akiwa close au Bennett na Abigail Chams imezidi kuongeza zile momentum za watu kuhisi kwamba hawa ni wapenzi. Wameonekana wakiwa wamepanda treni pamoja zile za SGR kwa sababu safari ya kwenda kule Dodoma bwana, kuna wasanii walipanda SGR kwa ajili ya, unaelewa kwamba treni ya SGR bwana, masaa 2 mawili na nusu hivi ushafika Dodoma Express ile pale. So ni momenti nzuri pia vile vile kuonyesha makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. So hapa Harmonize ameonekana akiwa yuko na Abigail, lakini pia wakiwa ndani ya treni, Abigail alikuwa amejilaza kwenye bega la Harmonize kuonyesha mahaba. You already know. Lakini pia hata safari pia ya kutoka nyumbani mpaka pale kwenye SGR ni kwamba Abigail na Harmonize walikuwa very romantic, kila mtu alikuwa amemlalia mwenzie na vitu vingine kama hivyo. So in short ni kwamba ndo hivyo tena mambo yalivyo. So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, siwezi kuvumilia ujinga ukimtukana Harmonize au ukimsema vibaya Abigail Chams basi nitakupeleka mahakamani kuanzia leo. Ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba mmesababisha watu wajifukuze kazi kisa tu walijua leo Dodoma moto utawaka. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika, kuna peji nyingine hapa huyu ni Kari amesema kwamba bwana, basi kuna nini tena, mama mkwe huyo hapo wa Mbeya tutachanganyikiwa leo hatupoi, ila Harmonize anavyomdekeza kwa huyu mtoto utadhania sio yule aliyekuwa anamiliki yale maji mama. Kuna mtu ameandika, huyu ni Kari amekuja kuandika hivyo kwamba Harmonize anamdekeza kwelikweli Abigail Chams, utadhani kama vile sio Harmonize ambaye alikuwa anang'ang'ania maji mama. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba ila Rajabu bwana na mapenzi hapana kwa kweli. Mdogo mdogo kapo imeanza kuwa ya moto mjini hii.
Harmonize na Abigail Chams bwana, kiutani utani tu wanaenda watakuja kufunga ndoa. Kuna mtu ameandika hivyo pia. Umeona bwana. Haya, ukiachana na hilo pia ni kwamba Stan Bakora akiwa kama shabiki na rafiki wa karibu kabisa wa Harmonize, naye pia amekuja ameweka, kuna issue hapa inamuhusu ambao ameizungumza pia kuhusiana na kinachoendelea kumuhusu Abigail Chams. Stan ameandika kwamba bwana, mfuasi na shabiki wa mwanamuziki Harmonize. Kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Wameandika kwamba mfuasi na shabiki wa mwanamuziki Harmonize Stan Bakora kwenye huzuni kubwa sana na kuingia kwenye kundi la yatima wa mahusiano, kitu ambacho kimemfanya aingie wivu kwa mwanamuziki Harmonize akiwa na furaha na Abigail Chams. Mastaa hawa bwana watashiriki katika mkutano wa CCM huko Dodoma mnamo siku ya tarehe 19 ambapo ndo kilele cha mkutano huo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Harmonize mwenyewe pia amesha post actually. Harmonize ameweka poster ya yeye akiwa katika huo mkutano na pia vile vile ameandika pale kwamba mkutano huo unafanyika katika uwanja wa Jakaya Kikwete Convention Center huko Dodoma. Umeona bwana, huu ni mkutano mkuu maalum wa CCM kwa mwaka huu 2025 Dodoma. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuonekana mahaba ni uwe mahaba ni garagaze dhidi ya Abigail Chams. Kuna mtu hapa, huyu ni Cox dawa yao, amekuja amecomment amesema kwamba bwana, wazazi wetu wanatupambania sana, ona mama yake Abigail Chams alivyo busy. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, analinda mtoto wake asije akaliwa kweli. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba uwepo wa mama mzazi wa Abigail karibu kabisa na wakina Harmonize analinda kama ni kiki mtoto asije akatafunwa kweli. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sahihi kabisa Harmonize bombo clat, ngoja tuone. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyo mama hapo nyuma kama mama Jusi anaenda wapi na yeye? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, hapo wamependezana kinoma, yani kibonge na mwembamba kuliko vibonge wote, gemu inakuwa hainogi bwana. Wanaokubaliana na mimi gonga like hapa. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, hapo Harmonize amepata mwanamke haswa, yani sio wale wenye mishepu isiyokuwa inaeleweka kama wamebeba mawe kwenye minyama yao. Haya, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tokea Harmonize ya introduce kwamba yeye na Abigail wana mahusiano, sijaona mtu akiwa ameyapinga. Umeona? Tofauti na kipindi kile ambapo Harmonize alivyo introduce kwamba yuko katika mahusiano na Malaika, ni kwamba moja kwa moja kila mtu alishaanza kumsema Harmonize vibaya kwamba mwanamke gani sasa yule aliamua kumchagua. So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini kwa upande wa Abigail tunaona kwamba watu wametulia na wanasupport hiyo relationship. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.